Siku moja nilimuuliza rafiki yangu swala moja, nikamwambia hebu swawirisha wewe uketizie kitini, uko chumbani, mke wako uko sitting room akuite mume wangu, naam, ndo ntilie na mima ya kunwa, utakuwa iye we siku hiyo? Hebu kuwa mkweli, wewe uko chumbani, mke wako uko sitting room, na friji liko wapi? Sitting room. Akuite wewe chumbani, mume wangu, ndo nilete na mimi maji ya kunwa. Hebu ifikirie wewe siku hiyo. Anambia we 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 we, atatoka badala ya kwenda na miguu atakwenda na mikono kwao. Ha? Ona? Yaani yeye hajui ile fikra kwamba yeye sasa wewe fikiria hoyo mume hoyo ambiwe na mkewe, mume wangu, mmeshiba leo, kaoshe zile zombo kazioshe wewe. Jamani, ni sisi wanaume, ni sisi wanaume. Na wewe ukisoma kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yakhdumu nisaahu fi mihnati baitihi, Mtume alikiwatumikia wake zake kazi za nyumbani. Hebu tasawar wewe mke wako akutume kazi ya nyumbani, hebu tasawar. Nasikiza, nikupe hili, ulitake usilitake, ulikubali usilikubali, lakini sikiza, usipomtumikia mke wako utamtumikia asostahiki kuwa mke wako. Usipotumikia wazazi wako utawatumikia wasostahiki kuwa wazazi wako. Kama usipomtumikia Mungu utamtumikia shetani. Wale huyo nao hamtumikii mke wake, mkali ofisini kuna kimada, si ungeniambia mimi ntinka kuletea maji ya nini ujisumbue mtoto kama wewe inuke kitini? Wewe mke wako hajaliwa, huyajaliwa ukamwambia mke wangu wela keti hiyo mimi nikuletee mimi maji ya kunywa. Lakini ofisini uko tayari kwenda kumletea kimada, sijui madamu. Tumikia mke wako fakhri. Hebu kaa wewe safari moja, kaa siku moja muangalie yule mke wako, uketi uyafikirie masala kama haya. Huyu ilikuwaje mpaka akakubali kusacrifice kumwata mamake alombeba kwenye tumbo miezi 9, mamake alomweka kifuani miaka 2, mamake alomlea sijui miaka mingapi, babake alomlea, ndugu zake, akaweza akawawata wote hawa, akanifuata mimi ambaye hanijui mwanzo wala mwisho. Je, mimi huyu nafaa kumuheshimu kiasi gani? Hebu keti ufikirie, ukae muangalie. Leo kwa nini mimi kama mwanamke kama huyu namdhalilisha namna hii? Kwa nini mimi namnyanyasa namna hii? Lakini sisi mazingira tumezoea wanawake wakatumwe kuni wakakate wao, maji wakateke wao, sijui nini, chakula apike yeye, la ilaha illallah, kuweka aweke yeye nini, ati wewe ndo huleta chakula, huleta nini, huleta nini, huleta nini. Kwani ukileta mnaambia pia kutumika hufai? Khairukum khairukum li ahlihi. Ukitaka kujijua wewe ni mtu bora, jiangalie kwa familia yako. Ukitaka kujijua ni bora, jiangalie kwa familia yako. Usighurike kuona watu hukusifu nde, angalia wewe nyumbani wasifiwa kiasi gani. E mwanamume, utakwenda siku ya Kiyama ushtakiwe na familia yako ikiwa familia yako hukuitunga sawa sawa. Umma si masulia yako, familia yako ni masulia yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.